Kwanza kabisa nishukuru kwa kuulizwa hilo swali. Kabla sijaenda mbali sana, mimi nimetokea Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Zamani tulikuwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Sisi wizara yetu inahusika na kuburudisha, kufurahisha, kuondoa stress kwa wananchi. Ndio maana sisi tuko hapa wanawake, na nimefurahi kuona kwamba wanawake wako wengi hapa ndani, lakini pia na nje, ila pia mada inatuhusu sana, ndio maana nimeona nianzie kwa kusema hilo kwanza. Nikirudi kwenye swali ambalo umeniuliza kwamba sasa hivi muundo wetu kidogo umebadilika. Ni kweli mwaka jana kwenye sheria ya fedha ya 2022 kumetokea mabadiliko kidogo kwenye muundo wa taasisi. Sisi kama ofisi ya Hakimiliki kwa sasa tulikuwa tunaitwa Chama cha Hakimiliki Tanzania kama wenzetu ambavyo bado wanaitwa upande wa Zanzibar, lakini jina la COSOTA tumelimaintain kwa sababu tayari lilikuwa limeshazoeleka, kwa hiyo tumeona tuende nalo. Kwa hiyo kwenye upande wa majukumu ambayo yamebadilika ni kwamba sisi tulikuwa tunahusika na usajili wa ubunifu kwa maana ya haki miliki za muziki, filamu, vitabu, machapisho mengine, vipindi vya TV, vipindi vya redio, wapiga picha, mifumo ya kompyuta na vitu vingi ambavyo vinahusiana na hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa usajili bado ofisi ya Hakimiliki itaendelea, kwa maana sasa itakuwa ni regulator, kwa maana itakuwa inasimamia wadau ambao upande wa pili ndio wameanzishwa kwa sasa, kwamba upande mmoja kutakuwa na serikali ambao ndio COSOTA, lakini upande wa pili kutakuwa na vyama tofauti tofauti vinavyohusiana na wadau tofauti. Kwa mfano, kunaweza kukawa na chama kitakachohusiana na muziki, filamu, sanaa za maonyesho, sanaa za uandishi, lakini pia na sanaa za ufundi. Kwa sisi ni mategemeo yetu kwamba utaratibu huu ukishakamilika, kwa sababu nafikiri sheria ikishatoka kuna taratibu nyingi ambazo tunaweza kuzipitia kwanza kabla ya utekelezaji. Kizuri ni kwamba kanuni zimeshatoka na sasa tuko kwenye hatua ya kuanza kuyatafuta hayo makampuni, lakini pia kwenye kutoa elimu kuhakikisha kwamba wadau wanapata hizo taarifa. Kwa la kwanza, kwenye upande wa usajili, sisi tutaendelea na usajili kwa maana ya COSOTA, lakini pia na hao wadau nao watakuwa na taratibu zao za usajili kwenye maeneo ambayo wao watakuwa wanasimamia. Lakini la pili, ni suala zima la ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha. Nafikiri watu wengi wakisikia COSOTA wanakumbuka mirabaha. Huwa tukigawa mirabaha kunakuwa kidogo na tension. Mwingine anaona amepata kidogo, mwingine amepata kubwa, mwingine kwa nini sijapata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo jukumu la kugawa mirabaha na kukusanya itaenda kwa wale wadau ambao nimewataja mwanzo. Kwa hiyo wao watakuwa wakikusanya na kugawa.